Ah, niaje?
Ah, niaje mkuru.
Ah, mi niko.
Eh, bado hujatokea wewe sasa.
Sijatokea leo, sinakwambia.
Eh.
Sasa mimi najua venye nilifika tulipatana na Rafiki Ambati.
Eh.
Sasa Rafiki Ambati, si unaona ile mbezi yetu ile ya ya pale Mwonki Hotel.
Pale Mwonki Hotelo pale. Eh, pale kazambi kale ka kushikisha kamuguka pale.
Sasa tukiwa hapo na kina Rafiki Ambati, si unaona hii story inaitwa cafe ama inaitwa nini?
Eh. Nini?
Hii story ya serikali, curfew.
Curfew. Ah, curfew wewe bwana na umetokea town na mimi niko huku na najua kukuliko. Kwani wewe unakaaje sasa?
Eh, hiyo curfew. Sasa unaona curfew?
Eh.
Sasa tukiwa hapo na kina Rafiki Ambati, sasa Rafiki Ambati sisi si wale makarao wakakuja.
Eh. Eh, naelewa sasa vile makarao anakujanga.
Na unajua sasa si tumegongwa hapo sana na kina Rafiki Ambati, unajua sisi nilimwambia tusiogope.
Eh.
Ah,
Eh, sasa mko bado pale Mwonki Hotelo pale ndani.
tuko tu hapo Monki hapo tumeshikisha. Sasa Rafiki Ambati sasa tukaanza kugongwa.
Eh, oh eh. Eh.
Tukagongwa sana hapo na kina Rafiki Ambati.
Eh. Si, pia Lasikiambati anagongwa.
Eh, mpaka tukaona Rafiki Ambati sasa ndiye nganilinda, si aligongwa sana.
Oh, eh, sasa eh.
Sasa mimi nikaona wacha tuongee nao watu watuachilie, juu mambo watatuua.
Eh. Eh.
Sasa mimi hapo Rafiki Ambati
Sasa mlikuwa mnataka kuongea na wao kwa mdomo kuambia waachana nyinyi hivyo tu.
si tuwape ile kakitu yao, kakitu togo, ile kitu togo, ile kitu togo.
Oh, ile kakitu yao sasa ukiwapea ni hivyo. Eh.
Sasa mimi nikatoa, Rafiki Ambati akapeana 500 ya akapeana 500 yake
Yake. Yake ama yako?
yake.
Eh.
Sasa mimi nilikuwa na ngiri, nikatoa ngiri yangu pia nikawapea ngiri.
Eh. Eh. Sasa huku ya pesa ingine ni ingili sana.
Ni hiyo ngiri tu nilikuwa nayo.
Eh.
Sasa si mimi nikangoja nikakaa hapo tu.
Eh.
Sasa ni sinajua sasa ngiri wanipatie change yangu ya 500.
Eh, kweli.
Eh,
Sasa polisi wakupee wewe change, wakupatie sasa. Eh, kweli.
murume.
Eh.
Sasa mimi nikamwambia, "Hey afande, sasa si mnipatie kwa kangiri ka 500 kangu, sasa mimi niende nisitokee tena."
Eh. Eh, kweli.
Nikagongwa kofi.
Tayari umegongwa sasa.
Sana shindwa ananigonga na ni pesa yangu nimemwambia nipatie change.
Eh.
Nikamuuliza, sasa ofisa, mbona sasa umenigonga?
Eh.
Eh, akaniambia sijui hakuna change ananipea.
Eh. Sasa wewe uko na ujinga ya aina hiyo unaambia polisi akupee change.
Sasa tulikuwa tumeangiri niwapatie 500.
Oh, eh, eh.
Sasa mimi nangoja change yangu kutoka kwa ile ngiri sasa anipatie.
Eh, sasa ndo unangoja change kutoka kwa polisi. Naelewa sasa.
Hadi sasa mimi nimengoja change hapo sasa na polisi.
Eh.
Sasa huyo polisi useme akanigonga hiyo kofi sasa.
Eh, tayari uko na kofi ya kutoka kwa polisi.
Niko na kofi ya polisi.
Eh.
Nikaambiwa hakuna pesa unapata, hakuna change.
Eh. Eh.
Kitu utafanya tokea kesho tena hapo hapa ndio 500 yako hii, 500 yako iishe.
Eh. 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 Ishe. Eh, sasa.
Ai, sasa hapo nikaona wamenifanyia mambo mbaya sana.
Sasa na utokei leo.
Sitokei sasa.
Sasa kwani pesa yako itaenda wapi? Si utokee tu.
Sasa nitaendea sasa nijiletee taabu ingine kubwa kuliko hiyo.
Hapana, kama unajua leo hawatakuuliza leo.
Sasa kitu iko hapana, kitu iko sasa ni nataka kupigia Nkiro.
Eh, oh.
Ingi Nkirote.
Eh, yule ndimu yako sasa.
Eh, nimutwangie.
Eh. Eh.
Si unajua,
Umwambia aje sasa na unajua ako mbali.
nimwambia akuje wewe tu nini
Oh, mkaange huku kwako sasa ama nini?
tukae huku nimwambie wewe ni siku moja.
Eh. Siku moja.
Sasa tukikaa hiyo siku moja ni chane niunge gidhaa, nikate gidhaa, nikate gidhaa, nikate gidhaa ifike ile masaa ya 6:59 hapo.
Eh. Eh. Oh. Ifike saa 1 sasa ili aogope wewe ni mjanja, wewe ni mjanja.
Ni sasa ile gidhaa ya mimi nakwambia mimi nakuanga yule mzee.
Wewe ni mjanja, eh, wewe ni mjanja kweli.
Nilikwambia mimi hapa nakuanga hata mistari si sana.
Eh. Eh.
Hapa tu akili pekee.
Eh. Eh.
Sasa ikagiza kataingia sasa saa 1 nimwambie unaenda wapi na hii curfew?
Eh. Na hii curfew ni itakuletea shinda.
Ah, sasa tukae hapo.
Eh.
Alafu niombe Mungu sana Uhuru na yeye aguzwe mahali karoho aseme sasa ni lockdown sasa wiki 3 tutakuwa tunakaa hapo sasa na ras na Nkiro hapo kila wiki
Eh. Eh, sasa completely lockdown, hakuna kutoka kwa nyumba. Sasa mkikula nini sasa kwako na unasikia pesa yote imeenda na serikali?
ati tukikula nini tutakuwa tunakulana.
Eh. Oh, sasa na Nkiro. Eh.
Eh, sasa hiyo ndio tutakuwa tunafanya sasa hiyo sasa hiyo lockdown siku 21 wiki Sasa hapo mimi nitakuwa hapo njuu njuu kila siku mimi.
Eh. Oh, eh. Wiki 3. Sana Nkiro akitafutwa na wazazi wake.
Sasa nitasema ya alipata corona ako isolation.
Oye. Oh, eh.
Eh.
Sasa hapo kweli wewe ni mjanja kweli.
Eh, na mimi sasa hata akina Rafiki Ambati sasa mimi nitakata tu story zao hivyo.
Eh. Eh. Eh.
Nikiona Nkiro wangu tuna hata wazazi wakimtafuta waambie polisi, mimi nitaenda niambie wazazi huo mtu Hata mimi sitakula, si unaona?
Eh. Sasa na vile last Kiambati anatakanga kukaa karibu na wewe ukikuja huku. Si atasikia akiwa na mastresi sana.
Nitatafuta mbinu ya kumweka mbali. Unajua rafiki Ambati ni msumbufu na nanga ene.
Yeye iko completely down, hata nashindwa alitoa 500 wapi?